Mpenzi mtazamaji, kama kawaida mimi huanza tu na magazeti ya kule nje, hasa majirani. Naanza na gazeti la Mwananchi, ikiwa basi ni leo tarehe 24. Tunazungumzia masuala mengi. Niruhusu tu niombe gazeti la Mwananchi kutoka nchi ya Mama Samia Suluhu, ambapo basi wanasema kwamba maadui wa uhai wa Watanzania. Wanazungumzia kuhusu magonjwa ya mfumo wa upumuaji, virusi vya ukimwi na hali na ajali zinatajwa kukatisha maisha, huku kundi la vijana likiangamizwa zaidi. Takwimu zake za shtua, wataalamu wataja sababu suluhisho. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nazungumzia kuhusu sababu ama vyanzo vya mauti katika nchi ya Tanzania. Tunazungumzia kwamba vyanzo vya vifo katika nchi ya Tanzania, wanazungumzia kwamba katika vile vitu ama yale magonjwa ambayo yanasababisha Watanzania wengi kupoteza uhai, wanasema kwamba ni magonjwa ambayo yanahusiana na mfumo wa upumuaji, breathing conditions, hiyo ya respiratory system. Wanasema kwamba huko wale ambao wana shida za kupumua pumua ama wana magonjwa ya kimapafu mapafu, basi hapo ndo wengi huenda Sayuni kupitia magonjwa hayo. Vile vile wametaja kwamba virusi vya ukimwi pia ni mojawapo ya sababu ambazo zinasababisha watu wengi pia kwenda kumwona Mwokozi, na vile vile kuna masuala ya ajali pia imetajwa, lakini lile ambalo linatu leta sisi tuweze kuangalia sana katika gazeti hili ni kwamba wametaja kwamba katika makundi ambayo yanapoteza uhai sana, basi vijana wapo kipaumbele sana katika masuala haya. Wanazungumzia kuhusu idadi ya vifo katika mwaka 2025, kati ya vifo 50,984 wanaume walikuwa 26,619, sawa na zaidi ya nusu, wakati wa wanawake walikuwa basi ni 24,365. Mpenzi mtazamaji, hatuzungumzii takwimu zingine, ni takwimu za watu ambao waliaga. Na kuko Tanzania wanasema kwamba nusu ya wale watu ambao wameaga walikuwa basi wanaume. Kwa hivyo ni wito huu kwa sisi wanaume tuweze kujijali, kwa sababu basi Sayuni ndio sisi inatuita sana. Kwa hivyo usiishi maisha ya kufurahisha watu, hasa hawa wengine katika hasa wanawake. Nisema tu initoke. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tusonge mbele katika masuala mengine. Wanasema kwamba migogoro vigingi umiliki wa ardhi kwa wanawake. Hapo unaona pia wanawake wanaongelewa kuhusu umiliki wakati wanaume wanapoteza maisha. Haya, kwa hivyo inatuambia basi tuamke kama wanaume tafadhali. Tusiishi maisha ya kufurahisha furahisha watu. Niruhusu pia niingie katika gazeti la Daily Monitor. Hili ni gazeti la nchi ya Jenerali Museveni akawa basi na mwanawe Muhoozi, wakiwa basi wanaweza kuendesha nchi yao jinsi wanavyotaka wao. Haya, katika nchi ya Uganda leo hii Jumatatu wanasema kwamba Mulago performs 80 brain surgeries. Haya, wanazungumzia kuhusu hospitali hii ya Mulago. Haya, katika masuala yote wanasema kwamba the advanced medical procedures were carried out by multidisciplinary team of 9 neurosurgeons from Mulago, the Neurosurgical Society of Uganda, and handled both adults and children with brain tumors, skull deformities and hydrocephalus among others. Haya, wanasema kwamba katika ule muungano wa watu ambao wanashughulika na masuala ya upasuaji wa ubongo, masuala ya kufanya brain surgeries, wameweza basi kufanikiwa kufanya brain surgeries 80. Nazungumzia hivi kwa sababu sote tulisoma Gifted Hands ya Ben Carson, na katika masuala mazima ya Ben Carson, kile ambacho kilikuwa kinaweza kutuexcite na Ben Carson ni kwamba alikuwa anaweza kufanya hizo surgeries, akaweza kuseparatisha twins pale. Ni vitu ambavyo vinasema kwamba yenyewe mataifa ya Afrika basi kweli tumepiga kuweza kupiga hatua kubwa sana, kwa sababu ukiangalia iwapo basi wale wa Uganda wameweza kufanya basi surgeries kama 80, hapa Kenya hatujaingia katika takwimu zetu, lakini na imani kwamba tumeweza kufanya vitu vingi vingi hapa Kenya. Kwa hivyo ni tuwape tu kongole wana Uganda kwa kazi kuntu waliofanya hasa katika masuala ya brain surgeries. Tuingie mpenzi mtazamaji katika hii nchi hii ya Uganda kuna Museveni hails patients consecration as bishop. Haya, So kuna mama huko anaitwa Patience ambaye basi ameweza kupandishwa cheo, akapandishwa hadhi akawa bishop, na Rais Museveni akiwa basi na bibi yake pale ambayo kidogo pale siku za awali alikuwa amekataa maneno ya kwenda kufanyiwa vetting ya kuwa cabinet minister. Leo hii ameweza kutokea akasema kwamba liwe liwalo, wacha tuweze basi kumweza kumpa kongole zake kusimama na bishop huyu Patience anapoweza kuvikwa hadhi ya kuwa bishop. Na bibi yake anaitwa Janet Museveni na bishop huyu anaitwa Patience Rwabongo ambaye basi walikuwa basi wako katika shughuli hiyo. Tuingie mpenzi mtazamaji katika gazeti la Kenya, tusitapetape katika mataifa jirani wakati yetu pia yamo yamo. Haya, katika gazeti la Daily Nation wameweka kauli mbiu ya kwamba ni Decision 2027 na vile vile wakasema Uhuru takes on Ruto. Haya, tuingie mpenzi mtazamaji. Former President Uhuru Kenyatta has said that he has no interest in the presidency after serving his two terms, insisting Kenyans should be free to choose their leader in next year's general election without coercion. He spoke as President Ruto sustained his attack on his predecessor, whom he accused of sponsoring the opposition to oust him. Rais William Ruto aliweza kufanya ile one-on-one an exclusive interview na gazeti hili hili la Sunday Nation. Na katika gazeti hili hili mpenzi mtazamaji, masuala mazima yalikuwa kwamba Rais William Ruto anaweza basi kuweza kumattack Uhuru Kenyatta, akisema kwamba kidogo huyu alikuwa na chance ya kuwa statesman, lakini akaamua yeye aende kuingia na opposition aweze kumtoa. Mojawapo ya zile sababu ambazo Rais William Ruto anaweza kumattack aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ni kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta bado yeye ndio mwenyekiti wa Azimio. Kwa hivyo anasema kwamba huyu bado anaenda kuorganize Azimio iweze kuja against yeye Ruto, na anasema kwamba huyu jamaa niliweza kumpata vyeo vingi sana, lakini bado ni kama anawashawashwa na siasa za nchi ya Kenya. Vile vile Uhuru Kenyatta akiwa basi katika ukumbusho wa kijana Wamalwa kule maeneo ya Western aliweza kusema kwamba tafadhalini jameni, mimi hata Ruto akiwa president tena sina shida. Hata Sifuna akisema kweli sina shida. Kwa hivyo shida ni nyinyi mna tapatapa sana. Lakini mimi sina hata shida yoyote. Wewe unaitaka kuwa rais, ambia Wakenya watakuchagua. Kwani mimi nilifanyaje nikapata two terms zangu? Kwa hivyo ndio hivyo ambavyo wanazungumza. Niingia katika gazeti la Taifa Leo ambapo basi ni dada yake Daily Nation, wanazungumzia kuhusu Gachagua, anasema kwamba tutamalizana. Rais Ruto asisitiza anaweza kushirikiana na viongozi wa kisiasa lakini hawezi kufanya tena kazi na Gachagua. Mpenzi mtazamaji, hii ni kauli mbiu ambayo tulikuwa tunaingoja sana sisi wakereketo wa siasa, kwamba Ruto amesema sasa yeye na Gachagua hawarudiani kamwe. Hii ni divorce maizi. Hii ni divorce na wamesema hawarudiani. Wanasema jamini. Haya, Rais William Ruto ameweka wazi kwamba yuko tayari kufanya kazi na viongozi wa upinzani, akibainisha hawezi kushirikiana kisiasa na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua tena. Katika mahojiano na Taifa Leo katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto alisema yuko tayari kushirikiana na viongozi kutoka pande zote za kisiasa, lakini akasema kwamba yeye hapo kwa Rigathi Gachagua, haya, hiyo ni mstari mwekundu ambao umechorwa, la umechorwa na damu, haujachorwa na choki. Anasema kwamba hapana, hii ni chaki nyekundu. Kunradhi, sijasema hiyo damu, nitolee hiyo. Ambao wamechorwa na chaki nyekundu kwamba this is a red line, kwamba hatuwezi kurudiana tena. Kwa hivyo wewe wa mnyoro wa mnyoria huko. Haya, so mpenzi mtazamaji, tuingie katika gazeti lingine ambalo ni gazeti la The Star. Haya, katika gazeti la The Star wanasema kwamba Goonism violence worry private sector as campaign kick off. Alafu pia wamezungumzia kuhusu Uhuru at Wamalwa's memorial as Ruto tours Taveta. Vile vile wanasema kwamba leaders warn political tensions could hurt key economic sector. Ni masuala ambayo tunayosikia kila siku, kwa hivyo sitaingia sana hapo. Vile vile katika gazeti la Daily Nation ama kunradhi People's Daily wanasema kwamba Kenya will need more than 100 years to dig itself out of poverty at the current stage of economic growth, and if we don't fast outrun our debt, the first world dream hoisted on third world mathematics remains reachable just within our lifetime. Remains reachable not just within our lifetime. Kwa hivyo wanasema hawa jamaa wanasema kwamba sisi kuingia first world iko achievable lakini in our next life. Hapo wamesema Tujaribu kuangalia realistic dreams. Kwa hivyo wanazungumzia haya kuhusu masuala ya poverty level zetu, lakini wale jamaa wa Singapore na Beyond Vision 2030 wanatuambia kwamba hata with our poverty bado tunafika huko mbele. Tuingie katika miundo msingi sana. Haya, mpenzi mtazamaji, ndio hayo tu katika magazeti yetu ya leo nchini Kenya. Niruhusu tu niingie katika masuala mengine ya kuweza kuingia katika kuhusu viwango vya hali ya anga, lakini kwa sababu mwelekezaji wangu Trevor Alex anasema kwamba tuende katika pumziko, basi wacha tuwapumzishe kwa muda.